Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kutupa taufiki ya kuendelea kukumbushana kila tunapomaliza kuswali salati dhuhuri masala mbalimbali ya dini yetu, na kwa nidhamu tuliojiwekea siku yetu hii ya leo ambayo inakuwa ni zile mwanzo na kati. Kwa dhurufu za kibinadamu hatukuweza kufanya mwanzo, lakini ada ile hatuiachi ya kuulizana maswali. Kwa hiyo kabla hatujafikia awamu ya pili ya kuulizana maswali, basi hii ya kwanza tuipatilize. Leo tumeonelea tusome kwa mfumo huo, lakini kabla sijatoa nafasi kwa alhadirun waliohudhuria, tulijibu swali ambalo jazakumullah khair, tulijibu swali ambalo limekuja kwa njia ya message. Anasema, na hili swala ni swala lakini kama ni case study, wengi tunatukuta masala kama hayo. Anasema kwamba Sheikh, ikiwa mwanaume ameoa mke wa kwanza, walikuwa wanaanza maisha, kwa maana walikuwa hawana uwanja wala nyumba, ila mwanamke huyu kwawa alibahatika kupata uwanja na babu yake, eneo kubwa tu. Mwanamke huyu akamchukua mumewe ili waanze maisha kule katika lile shamba. Mwanamke alienda na kuishi pale. Kwa bahati mbaya yule mke akafariki, ila walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Walizika maziko, yalipomalizika akataka kuondoka, ila babu yule binti akamwambia abakie pale, aendelee kuishi pale pale. Akakaa pale, akabahatika kuoa mke mwingine, akakaa naye pale, akazaa naye mtoto mmoja. Bahati mbaya mke tena akafariki au vipi? Je, huyu mama na hawa watoto sita wanayo haki ya kurithi pale? Inaonyesha kwamba kama kwamba huyu alipata mtoto mmoja alafu akaoa tena akapata watoto watano, akaoa mke watatu, akaja kuzaa naye watoto watano, mume akaja kufariki dunia. Je, mke ana haki ya kurithi mumewe na hawa watoto sita ambao mtoto mmoja wa mke wa pili na watoto watano ni wa mke wa tatu, hawa wote wanarithi vipi? Maana huyo mtoto wa kwanza anadai eneo la mama yake na hawa watoto sita waliobaki hawana haki ya kurithi, na huyu mke wa baba yake ana haki ya kurithi pale. Kwanza anatoka afu baba yao hakuna mirathi iliyogaiwa, wala si kwa mke wala kwa watoto, haijagaiwa chochote, na ugomvi unaendelea. Je, inakuwaje? Swali kidogo inahitaji ikhtisar. Taban, kwa jinsi ulifahamu kwamba mke mume hana kitu alipoanza na mkewe, bahati mke akapewa shamba na babu yake, wakaenda kuishi kule, wakapata mtoto mmoja, mke bahati mbaya akafa. Kisha mume akaoa mke wa pili, akabahatika kupata watoto, na kisha wale watoto sasa idadi yake ni kama watano, na mke wa tatu sasa naye yule naye akafariki, akabaki mke wa tatu. Kabla mke wa tatu hajafariki, amefariki mume. Ile mali inakuwaje? Kwa sababu hao watoto sita, anayekuja kudai mali ni yule wa kwanza tu ambayo imezaa na yule mama ambaye alipewa kiwanja na baba yake na babu yake. Sasa hapa inakuwaje? Taban wote hao Ingekuwa imegaiwa mirathi tangu mwanzo, isingekuwa kuna mashaka, lakini kiufupi wanarithi wote. Ile mashaka yanakuja kwa sababu ya kuchelewesha ugawaji wa nini wa mirathi. Na hii ndio ninasema siku zote, ukichelewa kugawa mirathi lazima mbele kunakuwa na kuna masala kwenye masala ya mirathi inaitwa munasakhat. Munasakhat yani una hukumu masala ishakuwa kiwango kila moja ni hichi, alafu anatokea kabla ya kukabidhiwa zile mali anakufa mmoja, inakwenda hivyo hivyo, inaitwa munasakhat. Sasa mara nyingine ule ugumu wake sisi tunasoma wanafunzi tunasema masala magumu sana, mpaka tukayapa jina kwamba ni masala ya kunasa kati, yani ukienda lazima katikati unase. Tukasema haya ni masala ya kunasa kati. Unajua tena vijana habari zao, manake yanatatiza. Ndo haya tuyaonayo leo. Ikiwa mtu amekufa hajagawiwa mirathi pale pale, ni tatizo, ni shida. Hata kama mjachukua vile vitu, manake tuseme labda wewe hujachukua nyumba, hujachukua duka, lakini julikane kwamba fulani na fulani wao percentage yao ni hii, fulani na fulani hii, inakuwa kidogo inaleta uzuri, hata mtu akija kufariki baadaye inakuwa shida. Sasa kiufupi, hawa wote wanarithi. Yule wa kwanza anayo haki ya kurithi kwa sababu ni mtoto wa baba na mama, na hawa wa pili wanayo haki ya kurithi kwa sababu ni watoto wa baba, kwa sababu yule mume alipokufa mkewe, ile mali amerithi yeye, na kwa kuwa alikuwa kuna mtoto mmoja, yeye amerithi robo mzima amerithi yeye, kwa sababu yule mtoto mmoja, yule mama yule kinaye. Kisha ikaendelea sasa, kwa kuwa yeye yule ana sehemu yake ya mali ile ya robo, lazima arithi, kwamba yule mtoto atachukua sehemu yake, na wale wenzia ambao waliokuja sasa baadaye, ambao ni ndugu wa huyu baba, wanarithi tena. Wanarithi nini? Wanarithi sehemu zote, wanarithi kwa baba yao, wanarithi kwa ndugu yao yule ambayo alokuwa amebakia peke yake, alozaliwa peke yake, ambayo ni ndugu. Sasa inakuwa kwa baba, anamrithi pia, kwa sababu hakuna katika hii kesi anaweza kuwazuilia. Anaweza kuwazuia, angekuwepo mama labda, angekuwepo baba wa maiti, hapo ingekuwa kesi nyingine, lakini wote wao washakufa, manake mali imebaki hivi hivi. Sasa wote wanarithi. Kinachotakiwa yule mmoja asing'ang'anie kwamba anarithi peke yake, watakuwa warithi wote kwa pamoja, isipokuwa watapokuwa wako wanaume, kwa sababu ya madhara ya kuchelewesha mirathi. Madamu wako wanaume wapewe lidhakari mithlu hadhil unthayain, wapewe lidhakari mithlu hadhil unthayain, yani wanawake watapungua kidogo kima, wanaume watapata mara mbili ya wanawake, lakini wote wanarithi kwa pamoja. Kwa kuwa sasa hivi haijulikani kwamba robo ya mzee yule iko wapi na mali ya yule iko wapi, ikiwezekana hesabu itagawana, kisha watu wale ndugu zake sita pia waingie kwenye mirathi ya nani, ya yule ndugu yao, ambayo ni jambo contradiction kidogo, lakini kiufupi wote wanarithi njia iliyokuwa nzuri, wagawane kwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, yani watoto wa kiume wapate mbili mara mbili, watoto wa kike wapate mara moja, lakini wote wanarithi, hakuna mmoja asiorithi, kwa sababu wote wamepata urithi kupitia wale wazazi wao, yule wa kwanza na wa pili. Na kwa bahati nzuri huyu mke wa tatu pia naye hata kama hajapata chochote, maana kajazana huyu bwana au amezaa, naye anarithi, kwa sababu yeye naye ile ni mali ya mumewe inapatikana ndani yake. Urithi hauhitaji kuzaa, urithi unahitaji ndoa. Maadamu uko ndani ya ndoa utarithi tu, hata kama uliolewa leo, kesho mume akafa, na hata kama hujachuma naye chochote. Kuna mila zetu za Kiswahili kwamba ukichuma ndio urithi. Hapana, Mwenyezi Mungu amemgaia mwanamke mirathi hata kama hajachuma na wewe, na akichuma na wewe kuna mambo ya ihsani zaidi. Allahu Taala a'lam. Sasa nirudishe kipaza sauti hichi kwa alhadhiruna ambao wenye maswali waweze kuuliza, tuliojaliwa kujibu walilhamdu, tusiojaliwa na sisi tutaenda kuuliza.
Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Mungu akubariki Sheikh. Sheikh, na maswali yangu mawili. Swali la kwanza, panapo majaliwa nadhani Jumatatu au Jumanne tunaingia kwenye Dhulhijja. Sasa mimi naamua kufunga zile siku 10. Je, nitakuwa nimepatia?
Tatu.
au Jumanne pengine. Mashaallah. Sasa na swali la pili.
Wewe unaamua kufunga zile siku 10. Sasa umeshaanza kuzifunga au ndo?
Si ndio ile tarehe 1 Dhulhijja ninaanza mpaka tarehe sawa.
Sawa.
Alafu swali la pili nitaka nijue tofauti ya Alqaba na Qibla. Nini tofauti yake na Qibla?
Kaaba tofauti, Kaaba na Kibla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hili swali siliulizwa hili? Nafikiri liulizwa hili swali au?
Hapana, sijaliuliza mimi.
Haya,
Maana Alqaba na Qibla.
sawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Swali mawili yapo kama ifuatavyo. La kwanza nauliziwa sunniyatu siyamu ayami Dhulhijja, siyamu Dhulhijja zile kuzifunga zinahitajika au hazihitajiki? Na tunatarajia sisi kwa tarehe kama alivyosema Jumatatu au Jumanne mwezi ukaonwa, ni sunna kuzifunga zile siku zote. Ukiwa hujajaliwa kuzifunga zile siku 10 zote zile, basi ile siku moja lao usiiache, au siku ya 9 inajulikana yaumu Arafa, usiiache kwa sababu ina fadhila kubwa kama ziko na fadhila hizi siku 10. Hizi siku 10 ni masiku ambayo yana utukufu sana, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'an, walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajri na masiku haya 10, wa layalin ashri. Ahlu tafsiri wote wamesema ni ashara Dhulhijja, yale masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja. Kwa yale kufunga ina fadhila nyingi sana, katika hadithi zimekuja fadhila zake mbalimbali. Ni sasa unaandikiwa umwacha mtu huru, ni sasa unaandikiwa umepigana na watu Ahli Badri, yaani wewe umepambana vita, sasa ulikuwa katika maaraka ya nani? Ahli Badri. Na ukiondosha hivyo hadithi ambayo inaotetea kufunga zaidi, kwa sababu utakuwa umefunga katika nini? Katika yale tunasema ashhurul hurum pia, ambao hakuna amali iliyokuwa njema zaidi, Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, kama vile kufunga ndani ya ile miezi mitukufu ambayo miongoni mwao ni Dhulhijja. Sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu Dhulqaada shaingia, itakuja Dhulhijja, utakuja Muharram. Yote hii ni katika ile arbaatu hurum, miezi minne mitukufu katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba ulimwengu. Kwa hiyo utaona kwamba hizi zina fadhila sana. Kwa hiyo mtu asijiulize, je, nifunge au nisifunge? Bali ukiwa na afya nzuri ni bora kufunga, kwa sababu zinakupa fadhila zaidi. Na ukifunga ndani kuna suna nyingine pia. Ukiwa umejaliwa kufunga na Allah akakupa uwezo, unatarajia kuchinja, basi la takhudhu sha'r, la takhudhu dhafar, usikate nywele zako, usikate kucha zako kwa njia ya usuna, ili upate fadhila kana kwamba wale wanaofanya hija kule na wewe upo nao, mutabaata lahum, kwa ajili ya kuwafata wao. Kwa hiyo hizi ni sunna, siku 10 zinatakiwa sana kuzikongoea, na kwa Mwenyezi Mungu akitupa wasa kwa uchache kidogo tutakumbushana hiyo hiyo siku ya Jumatatu kwamba hizi layana ashri ni masiku gani, kwamba mtu walau usiache. Umeweza kufunga yote alhamdulillah, umeweza kufunga matatu mawili, usiache mpaka kufikia ile nini, kufikia siku ya kilele cha Arafa ambayo fadhila zake ni nyingi sana. Hizi ni opportunity, kile kitoka fursa tunapata fursa nyingine, kwa sababu umma wetu huu umri zao ni mdogo, umri wetu sisi ni mdogo sana, tofauti ukikompea na umri za umma zilizotangulia huko nyuma, walikuwa wakiishi miaka mingi sana. Kwa sisi tumepewa umri mdogo, lakini tumepewa mambo ya kukompensate amali zetu, kwamba ikitoka amali hii unaingia amali hii, amali hii, kwa hiyo mambo yako yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kufunga siku kama hizo, Mwenyezi Mungu ameziapia na zina uzito mkubwa. Kwa hiyo sunna hiyo ipo, wala sio jambo la kutia mashaka. Swala la pili ni tofauti ya Kaaba na Qibla.
Tunaopata sisi Waswahili, kwa maana ya kwamba Kiswahili chetu hakitoshelezi kufasiri mambo mengi au mistalaha, terminology za kidini. Ndio maana wengine tunaingia kwenye tatizo na aliyakuwa hakuna tatizo, kwa sababu Kaaba katika lugha ya Kiarabu inatokana na neno ka'bun, neno ka'bun. Na pia kuna tofauti wanachuoni baina kwamba neno linachukua kwenye masdar au kwenye fiili, hiyo kitu mbali, lakini ka'bun ni kitu ambacho kinachobeba uzito sawa kwa sawa, kinachobeba uzito sawa kwa sawa, au kimekuwa kimeunganisha baadhi ya vitu viwili, kimoja kiko juu, kimoja kiko chini. Ndio hii inaitwa kilugha nini? Ka'bun. Naweza kusema hadha ka'bu min dada, kwamba hii ni nini? Ni kibebeo cha meza. Hata sisi katika nini, katika miguu yetu huku chini kuna joint hizi kongo mbili chini ya miguu huku kabisa zimetokeza hivi kama vifundo hivi. Hizi pia Kiarabu zinaitwa nini? Zinaitwa ka'bun. Hichi kisigino baada hii inaitwa ka'bun. Kwa nini inaitwa ka'bun? Kwa sababu imebeba uzito wa mwili wote huku juu umebeba. Sasa tukisema kwa Kiswahili chetu nini Al-Kaaba, au tunatamka vipi? Al-Kaaba ndio tunatamka hivyo. Kaaba maana yake ni sehemu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu aliyoijalia iwe imebeba geographically ulimwengu wote umebeba pale. Kwa nini? Kwa sababu that is the center, ni kama kitovu katikati, dunia yote ukiipima inakuja sawa sawa kwa pale ilikuwepo nini? Al-Kaaba, ndio ikaitwa hadha Ka'bun. Kwa hiyo Al-Kaaba ikawa imeitwa kwa sifa kama hiyo kwamba ni sehemu inashika huku huku huku, zote zinakuwa sawa sawa, iko katikati, inabeba uzito wa ile dunia ikiwa mtu atafuatilia kwa vipimo na utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ya Kaaba. Lakini tukija kwenye maana ya qibla, qibla ni muelekeo, pale unapoelekea wewe ndio qibla, kwa sababu imetokana na neno nini? Qabala au muqabala. Qabila imekuja qabila, ameelekea. Sasa qibla tunasema ni katika yale nini, masdar marra fi'la. Kwa hiyo qibla imekuja kwa sura kama hiyo kwamba ni masdari kuonyesha hii ni sehemu ya kuelekea, hii ni sehemu ya kuelekea. Sasa kwa kuwa sisi tukiswali tunaelekea pale Maka kwenye Al-Kaaba, pia ikaitwa nini? Ikaitwa qibla, kwa sababu mara nyingine inakuja itlaqu sabab bi iradati musabbib, inakuja katika mambo ya kilugha kwamba wewe unakusudia kuitaja kile kitu chenyewe, lakini unataja sababu yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, wa fi samai rizqukum, kweli mbinguni ndio iko riziki yetu? Sio kwamba mbinguni ndio riziki yetu. Mwenyezi Mungu anateremsha mvua, ile mvua inatunufaisha, tunapata makulima, tunapata riziki ndani yake. Sasa tunaposema sisi ile ni qibla.